Kaduguda, sikia hapa tunamuhoji mwenzetu Dauka Somba, anasema Simba wako kule na wamefika, hawajapoteza muda, haraka haraka gym, haraka haraka mazoezi wameanza.
Ndio, ndio, ndio.
Hii kwanza inamaanisha kabisa hii game wanaitaka kama walivyoifuata na wanaonyesha wana userious nayo, yaani hawajataka kupoteza muda, sijui ndo tumefika tulale tupumzike. Hii tafsiri yake ni nini, Kaduguda?
Hii tafsiri yake ni kwamba kwanza wamelibeba taifa letu kwa maana ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano,
Okay. Ndiyo, mic kidogo iweke mdomoni.
bila kujali wewe unapenda timu gani.
Ndiyo.
Midhali wewe ni mwananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi Simba wanakuwakilisha.
Ndiyo.
Sasa lakini la pili, ili uwakilishi huu uwe wa maana na wenye thamani, wanahitaji kusonga mbele. Unajua muhimu, mara nyingi timu nyingi zinashindwa kutengeneza strategy ya kusonga mbele.
Ndiyo. Ndiyo.
Unaweza ukashinda lakini usisonge mbele.
Ndiyo. Isonge mbele.
Lakini issue,
Ndiyo.
swala muhimu ni Simba kusonga mbele kwenye hatua inayofuata.
Ndiyo. Fuata. Okay.
Na mimi naiona Simba ina asilimia kubwa mno ya kusonga mbele kuliko wapinzani wake.
Lakini umesikia hapa akisema kwamba Mamelodi kuna wakati wanatoa ulimi nje mbele ya hawa watoto, Kaizer Chiefs wa Kongo wanatoa ulimi nje, na akitoa mfano mara ya mwisho amesafiri na kumtoa Zamalek nyumbani kwao. Sasa hiki ni kitimu ambacho hakitabiriki kabisa kabisa kinapokuwa katika ardhi ya kwao. Kaduguda, utilii hofu hili?
Mimi siwezi kuwa na hofu kwa sababu kama ni issue ya Zamalek, sisi tumeshamtoa Zamalek
Ndio. Wewe ngoma draw.
tarehe 1 mwezi wa 6 1993.
Ndio. Ndio.
Simba amemvua ubingwa wa Afrika Zamalek nyumbani kwake.
Nyumbani kwake. Okay.
Kwa hiyo anachokifanya Stellenbosch, Simba alishakifanya miaka 30 iliyopita.
Ni marejeo. Yaani alipolalia Stellenbosch, Simba ndo alipoamkia siku nyingi.
Alipoanikia ndio Simba alipofulia.
Ndio Simba alipoanua, alipofulia. Lakini Kaduguda, kuna hii issue bana ambayo kaizungumza hapa Dauka.
Ndio.
Kule sisi balozi wetu au nchini Afrika Kusini anawakilisha Tanzania, anaitwa James Bwana.
Ndio.
Amefanya arrangement zote timu mpaka kuipokea na nini, wamekaa kikao na mashabiki ambao wanaishi maeneo ya jirani na miji ya jirani wameanza kupanga mikakati ya kwenda kuishangilia Simba.
Ndio. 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 Simba ya.
Kwa huku unajua shabiki wa Yanga ni wa Yanga tu na shabiki wa Simba ni wa Simba tu.
Ndio. Ndio.
Na kuna wakati shabiki wa Tanzania anaipenda kweli kweli Simba huwezi kumvalisha jezi ya Yanga.
Ndio.
Na shabiki wa Yanga anaipenda Yanga kweli kweli huwezi kumvalisha jezi ya Simba, na shabiki wa Simba kweli kweli anaipenda Simba huwezi kumvalisha jezi ya Yanga. Lakini ni Watanzania hawa hawa ambao wanaishi kwenye hizi nchi hususan Afrika Kusini. Kuna wakati Yanga anacheza, Simba anacheza kama hivi, wanavaa jezi za Simba. Waga ni nini Kaduguda? Yaani kule unakuwa ni mtu wa aina gani, huku unakuwa ni mtu wa aina gani, wakati Yanga ni hii hii na Simba ni hii hii na Watanzania ni sisi sisi.
Nachosema mara nyingi mimi nasema haya mambo.
Ndio.
Tanzania ni kubwa na muhimu kuliko Simba Sports Club na Young Africans.
Ndio. Okay.
Tanzania ni nchi, ni taifa letu.
Okay.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kubwa kuliko Yanga, kuliko Simba.
Ndio. Ndio.
Kuna kipindi mimi natofautiana na watu wengi sana wanaoipenda Simba.
Okay.
Yanga haiwezi kucheza na Mwarabu, mimi nikawa upande wa Mwarabu.
Yaani lazima tutakuwa mzalendo, utakuwa Yanga.
Ni mwenda wazimu, hata kama siwezi kusema chochote kuisaidia Yanga, lakini siwezi kumshabikia Mwarabu.
Kaduguda, hii unaongea inatoka moyoni mwako Kaduguda, au Kaduguda unatujaza sisi?
Na mimi, na ndiyo maana nimekuambia
Kwa sababu Kaduguda mimi ninavyokujua wewe ni Simba lialia.
mimi sikuipenda Simba kwa sababu ya mtu.
Najua.
Halafu ujue mimi ni mwanazuoni, usisahau hilo.
Ndio. Na hilo nalijua.
Mimi nimeenda shule vizuri, haiwezekani, na nimetembea nchi zote za Kiarabu na Afrika Magharibi kote.
Sawa.
Unajua mpira kila siku narudia.
Ndio.
Kwanza nchi za Afrika Magharibi ndio zilikuwa zimetawala mpira wa Afrika. Sasa umehamia Uarabuni.
Warabuni.
Ukiangalia pale Mediterranean Kulia huku unaanza na Misri, unakuja na Algeria, unakuja na Morocco, unakuja na Tunisia.
Ndio.
Hapo ndipo mpira ulipo kwenda kulala kwa kipindi hiki Kwa sasa.
Kwa sasa. Ndio.
Na nchi zote hizo mimi nimefika.
Okay.
Ukicheza na National Ahly kule Cairo, Zamalek hakushangilii wewe.
Ndio.
Wako radhi wakae kimya.
Ila hawakushangilii mgeni.
Hawakushangilii. Lakini hapa tumekwenda mpaka tunaonesha ujuha. Mimi naomba nitumie hili neno Ujuha.
Yaani juha. Sijui kama Peter kawahi kusikia neno juha. Ukiambiwa juha, juha, wewe ni juha.
Simba anacheza na wageni, Yanga anasema njoni kuoneshe, anamwambia mgeni njoni kuoneshe jinsi ya kumfunga Simba.
Chochoro zote mimi nitakupokea, nitakuelekeza hoteli na
Alafu Yanga anacheza na mgeni, mtu anayependa Simba eti mshabiki kindakindaki wa Simba anaenda kumwambia mgeni njoni kuoneshe jinsi ya kumfunga Yanga.
Sasa unafikiri inaweza kufutika?
Hivi sasa hivi
Itafutika ya.
Haiwezi kufutika.
tumeacha kupokea wageni. Unajua
Inawezekana, hakuna kitu.
Hiyo haiwezi kufutika Kaduguda.
Peter
Umasikini unapona.
na Kaduguda.
Naam.
Hapa katikati tulikuwa tunapokea sana wageni. Kama ni Yanga ndo anawakilisha,
Yeah.
Sio tu useme neno tu, sema walikuwa wanapokea sana wageni Yanga.
Simba kazi yake kubwa itakuwa hii naona kama imeondoka kwa sababu ya Yanga na Simba kujipata kufanya vizuri kwenye michuano hii.
Tunatakiwa tubadilike. Mimi ikicheza Simba na Yanga, nataka Yanga afungwe hata goli 100.
Ndio. Ikicheza Simba na Yanga.
Yanga afungwe hata goli 100 kama inawezekana, afungwe na Simba.
Na Simba.
Sitaki Simba afungwe.
Ila Yanga apigwe.
Lakini kama Yanga anacheza na mgeni, mimi siwezi kumshabikia mgeni.
Peter ukimwangalia Kaduguda
Ya, mimi ndivyo nilivyo.
Kwa hiyo utavaa jezi ya Yanga uingie uwanjani?
Na siwezi kuvaa jezi ya Yanga kwa matukio maalum. Ya, unaweza nikavaa.
Kwa matukio ushawahi kuvaa jezi ya Yanga?
Hakuna dhambi. Kwa tu sijawahi. Lakini kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaisapoti Simba, anafanya kazi kubwa sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Halafu kuna mkakati wa kwamba Simba analiwakilisha taifa letu.
Ndio.
Anaposhinda taifa limepanda juu. Na kama inalazimika tuvae jezi Yanga kwa kitendo hicho, tavaa.
Ndio. Kaduguda, nimesikia hata mashabiki, baadhi ya mashabiki wa Yanga wanasema tunachoomba sisi Simba atolewe kwa sababu akifika fainali akachukua kombe, si sura zetu tutaweka wapi?
Si ndio huo ujuha?
Sasa yani Peter
Kwa mashabiki wa Yanga ni majuha.
Hayo ni maoni yangu. Sio mashabiki wote na wa Simba.
yani anayefanya michezo hii
Simba nao wako wa aina hiyo.
Sababu mashabiki wa Simba tunajua walitajwa ni mambumbumbu.
mambo mbumbu
Kwa Yanga wanakuwa
majuha.
Sijasema mimi, ninielewe vizuri. Nasema hivi, kama mimi sinapenda Simba kindakindaki, lakini Yanga wanataka kuchukua kombe la Afrika kumfunga mgeni.
Ndio. Ndio. Kaduguda.
Unazuiaje hilo jambo?
We sura yako unaiweka wapi Yanga akishakuwa bingwa? Maana unamfurahia kwa mema, baadaye anakuzodoa wewe.
Mimi
Hushindi kwa raha, uli kwa raha, ulali kwa
hawezi na hiyo kuzodoana Simba na Yanga ndio starehe ya mpira wa nchi hii.
Wakati huo wewe umeukosa ubingwa misimu minne.
Haijalishi, lakini nchi zimepanda chati. Mimi nimehudhuria mikutano mingi ya kimataifa.
Okay.
Nimehudhuria mkutano wa nchi za Commonwealth zote kimichezo.
Ndio.
Kuala Lumpur Malaysia, mtaa wa Sultan Jalal Ismail, Concord Hotel.
Ndio.
Pale mbele yangu haiandikwi Simba wala Yanga, inaandikwa Tanzania.
Andikwa Tanzania.
Na kikao hicho, mkutano huo umekuja kufunguliwa na mtoto wa Malkia Elizabeth, kaka yake na Princess Diana, Prince Edward.
Ndio. Ndio.
Tunashikana mkono namna hii, well done.
Umekwenda kwenye uwakilishi.
Imeandikwa Tanzania, sio Yanga wala Simba.
Sio Yanga, sio Simba.
Nimekwenda kwenye World Cup kushiriki kikao, mkutano wa kikao hicho, ndio kwa macho namuona mmoja wa masenta hafu bora duniani yuko kwenye mkutano, Franz Beckenbauer wa Jerumani, mmoja wa masenta hafu bora kuwahi kutokea duniani, Franz Beckenbauer.
Ndio. Ndio. Nani huyo? Nani huyo? Unamtazama hivi Huwahi kutokea. Ndio. Unasikia?
Nimemuona tena namba 9, mshambuliaji katika mashambuliaji bora duniani, Mholanzi yo Ruud Gullit.
Ndio.
Tunashikana mkono namna hii. Pale mbele ya meza yangu haikuandikwa Simba wala Yanga, imeandikwa Tanzania.
Bana mchezo.
Oh.
Na kwa kuwa umeshakutana na chuma, mimi nakunoa kwanza, ili kila mti usiozaa kwenu na ile miti inayozaa michongoma badala ya kuzaa zabibu, ulipandwa kuwa zabibu njema.
Wewe ehe, ndio.
Umegeukaje kuwa mzabibu mwitu?
Kivipi?
Ili Miti isiyo na matunda ambayo inazaa miiba na michongoma lazima iende chini.
Ndio. Yes. Lazima.